Yeye tutatoka hapa, hata kama kura mimi nitachukua nitampigia kura huko Lugari. 27 anasimama Lugari kama mjumbe wa Lugari. Mnasikia? Abanye mungulanga. Omwana mutende lichena. Mungula bule. Khali hango abwe kholola khuli hango inywe.
Asante chairman. Unajua chairman uno ni hocha wanje. Na hapo sinyalo khu siwezi pinga yeye, si ndio? Watu wa Vihiga mlembe. Hamisi mlembe. Abalokoli mlembe. Abanyole mlembe. Abamutete muli mwoyo. Simwamanye sininjira ino mpaka khwembekho kwanza sikila sinya abandu babe bored sana taimba. Njendanga nende Abakristayo baranga ndi abwene. Njendanga nende Abakristayo baranga ndi abwene. Ehe. Ndamaro bonona, ndamaro bonona. Oh Nyasaye Papa wanje umbukulembe oh. Embo mno. Nira lomaho aliyo msakhulula owefwale kofia ya ODM ambano. Huyu mzee nimemwona, si mnaona hii kofia ni ya zamani sana.
Khandi yaliyo khuranga.
Hii ni ya 2020, I think 2017, si ndio? Nataka nikubatize nikupatie kofia mpya, alafu ndio sasa hiyo ingine pia uweke kama archives kwa nyumba, si ndio?
Basi ende mukhulundu ndikolo khandi khupie saluti ndamana.
Kabisa. Mba makhwekho zindogo kulobusia mba orachukunywa changa tawe oileko msiero busia iko pa.
Mbwo. Mbwo chikhabi. Tabe. Chikhabi chibewo.
Aya, asante.
Mbwo.
Thank you.
Ndeka.
Thank you. Asanteni sana. Mimi napenda kushukuru sana mgeni wetu wa heshima, seneta wetu ambaye ndio deputy party leader wetu Mheshimiwa Osotsi na Mama Jamila kwa kutualika hapa. Vile vile napenda kuwashukuru nyote ambao mmekuja katika hafla hii, MCAs wetu wote, party officials wetu wote, ambao chairman nadhani wakati utakuja kuzungumza, make sure you acknowledge them, watu wajue officials wetu wa chama wote. Na nikisema ODM tunasema nini? Unajua I like active people. ODM.
Tuko tayari.
Wacha wa mama waseme ODM. Abasiere, nebi kalakala ODM. Wazee ODM.
Tuko tayari.
Wazee ODM.
Tuko tayari.
Asante. Nimesema ODM kwa sababu hiki ndicho chama ambacho kinatajika katika taifa la Kenya. Chama kikubwa katika taifa la Kenya. Na ndio maana hafla ya leo imepangwa. Kuichirano sichira esiama sya ODM. Mwadango kwa bundundi kwa sherehe kama hii na chama kingine. Kataba mwenga ho mmone bala bamulanga ho wabwe. Mali yao. Mheshimiwa Osotsi, Deputy Party Leader wa chama cha ODM, tunashukuru sana umetualika, na mimi kwanza nitaleta salamu za party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Musa Ngale. Si amefanya jambo zuri kupatia mheshimiwa wetu Osotsi cheo katika chama cha ODM. Deputy party leader is not a small position. Hiyo is a big one, si ndio? Asante. Vile vile naleta salamu za Secretary General wetu ambaye angekuwa hapa lakini kwa sababu ya shughuli za kikazi yuko kule Marekani, Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna. Makofi kwake. Na vile vile kutoka secretariat yetu yote ikiongozwa na Executive Director Bwana Oduor Ong'wen. Wamesema nije niwasalimie Na niseme kwamba muendelee kuwa ngangari katika chama cha O. Turudie, chama cha O. Asante. Unajua position ya deputy party leader sio kazi ndogo. For Mheshimiwa Osotsi kuteuliwa miongoni mwa wale wote ambao walikuwa wamejitokeza, kulikuwa na wengi walikuwa wanataka hicho kiti kutoka upande huu. Gavana wetu wa Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa alikuwa anataka kiti hicho. Gavana wetu wa Busia Mheshimiwa Dr. Paul Otuoma vile vile alikuwa anataka kiti hicho. Lakini ikawa kwamba shoka hilo limemwangukia Mheshimiwa Osotsi, sio? Hiyo ni bahati kwetu hapa nyumbani. Lakini jambo ambalo ningependa kuambia Mheshimiwa Osotsi, now that you have started from your homestead, na maombi ya Bishop wangu Kaskan Asilutwa ambaye amekuombea hapa na kukubariki wewe na familia yako, go thee and spread the word of ODM to all parts of Western region. Reach out to Governor Fernandes Barasa. Reach out to Governor Dr. Paul Otuoma. Reach out to all the leaders in all the 5 counties that are affiliated to Western region. Watembelee wote, Trans Nzoia, Busia, Bungoma, Kakamega, kuja mpaka hapa Vihiga. Unite them, make them one. Let us all sing the song of ODM. Mumbulaho. Sikula Bangereza. Oluzungu silulai. Let us sing the song of ODM. And let's make ODM the most popular party in this region, this part of the country. Let's paint orange in every part and corner of this region. This is your task, our deputy party leader, Mheshimiwa Osotsi. Male yako, Skalimbuo, tupigie Osotsi makofi. Jambo la pili, membership registration inaendelea. Na mimi ningependa kuwaomba abare wale ambao hawajajiunga na chama, abasilo kunjira msiama sefesi ya ODM, abasiyere mumbula nyokhube nosia chakalabo khunyala khukhola khekhwinjire msiama sino khonyekho senator wefe uno, super senator DPL, yesutekho abundu undi, si ndio? Ndio afike pale juu aweze kufanya kazi katika ofisi nyingine. Jiunge na chama cha ODM. Kuna wale ambao wanasema ati oh, ODM imeingia kwa serikali, oh, ODM imemezwa. ODM is too big to be swallowed. ODM was not formed 2 years ago, 3 years ago. ODM has been there, it's there, and it's going to continue to be there for posterity. We don't build parties just because of expediency ya hapa na pale. We build party for posterity, and that party is ODM. Sasa mkiwa katika chama cha ODM, najua kwamba tutazidi kuendelea mbele. Kuna wengi wanasema ati kwamba ODM kuna wale ambao wamechukuliwa serikali, sasa tuko kwa serikali. No, we continue playing our role as opposition. Wale ambao walikwenda, wale watano walijiuzulu nyadhifa zao katika chama. And that's why Senator Osotsi amejipata kama DPL kuchukua pahala pa Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Si mumbulilo bulayi. So let's not be lied to by anyone and our opponents kwamba ODM has been swallowed or has been dissolved. ODM will never be dissolved. ODM will never be swallowed. ODM will continue being there. And ODM, one day, mark this day, will win state power in this country. Tunaelewana? So tuendelee kukaa katika chama cha ODM. Jambo la mwisho, chairman.
Yes, endelea.
Nimeona walimu wameongea hapa. I'm a child of a teacher. I'm a son of Elizabeth. Alikuwa mwalimu. Nimeona dada zangu wako pale, Masai yuko pale na wengine barule mutete wefuira. Nashukuru sana. Ebusundi. My mother used to tell me, Philip, we earn too little In terms of salary. But I will not relent in my effort to give you an education. Walimu wanalipwa vibaya. Walimu wanadharauliwa katika taifa la Kenya. I'm appealing to the government. Please listen to the teachers. Don't just wish them away like we've always done. Listen to them. Nobody has ever risen to any position without passing through a teacher. Walimu wanafanya kazi nzuri, wanasomesha, wanafunza na wana impart knowledge in all of us. And that's why Senator Osotsi is here. That's why Mheshimiwa Dick Maungu is here, Powersom, mbunge wetu wa Luanda. That's why all these MCAs are here. That's why the bishop is here. That's why nyinyi wote mko hapa. Si mlipitia class? Si mlifunzwa na mwalimu? Let the government listen to the teachers of the Republic of Kenya. They are human beings, they have families, and they have also needs that they need to meet as parents and as citizens of the Republic of Kenya. Ni hayo tu kwa sasa, na nawaombea kila laheri. Mungu awabariki, na tunamaliza na wimbo mwingine, si ndio? Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Huu ni wimbo, a special dedication to our DPL. Utapanda milima na mabonde, utateremka, utakwenda kila pande, lakini ukimtumainia Mwenyezi Mungu, you will succeed. And one day, as the bishop said, and as all speakers said, you will rise to the higher table. Thank you and God bless you.
Simukubira makhono. Mukubira makhono. Mwanango. Haya, haya, haya. Number one, napeana shukurani kwa wazee. Council of the Elders in Bunyore. Ile heshima mlipeana,